Yani maana achana naye, msamehe. Alafu akamwambia Umar, mfano wake ni Nuh. Nabii Nuh alayhi salam, jamaa zake walipokataa kumwamini, alimwambia Mwenyezi Mungu, rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirina dayyara innaka in tadharhum yudillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kafara. Aliomba dua akamwambia Rabbi, usibakishe yoyote au makafiri wafagie wote. Ukimbakisha mmoja, huyu mmoja atazaa makafiri watakuwa wengi tena. Dua ya Sayyidina Nuh. Kwa hivyo mfano wa Umar, mfano wa Nuh ni mtu wa hasira na hana huruma, kwamba wale wakatwe vichwa vyao wote. Mtume akaunga rai ya Abu Bakr akachukua fidia kwao. Kisha ikateremka aya ya Allah subhanahu wa ta'ala, ma kana linabii an yakuna lahu asra hatta yuthkhina fil ard. Mwenyezi Mungu akamlaumu Mtume kwa nini kuwabakisha wale mateka achukue fidia kwao. Anasema ilikuwa si ruhusa, haifai kwa nabii asamehe, kuwasamehe wale mateka na kuchukua fidia wakati bado dini ndio iko mwanzo. Yani hawa ilikuwa waonyeshwe kwamba hamna huruma kabisa kwa kafiri. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuja kwa Umar ikawa analia pamoja na Sayyidina Abubakar. Umar akauliza, ma yubkikuma, mnalizwa na nini? Nielezeni linalowaliza, nikilijua ni jambo kubwa na mimi nilie. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumjibu, akawa analia. Fabaka Umar libukaihima, Umar akalia na yeye kwa kuona Abu Bakar na Mtume wanavyolia. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza Umar, wewe walizwa na nini? Kama mimi nalia kwa kilio chenu. Akamwambia, lau nazala aladhabu ma aflata minna illa Umar. Sema mimi nimeteremshiwa aya na kuonyesha lau ingeshuka adhabu sisi sote hakuna angelipona isipokuwa Umar. Lau kungeteremka adhabu kuchukua fidia kwa mateka, basi sote tungeadhibiwa, lakini mmoja angepona ambaye ni wewe Umar. Kwa hivyo Umar bin Khattab hivi alivyo na anavyotambulika, anakuja kwa Hudhaifa bin al-Yaman, anamwambia Hudhaifa, fahal ana minhum, hebu niambie mimi niko miongoni mwao, au samani laka Rasulullah, au pengine mtume alikutajia jina langu. Yaani Umar ibn Khattab anajiwekea dhana kwamba huenda akawa ni mmoja wa munafiki. Mtu alibashiriwa janna akiwa hai, alibashiriwa pepo akiwa hai, lakini bado haamini nafsi yake. Anakwenda kwa Hudhaifa amuulize kama yeye yumo katika majina ya wale wanafiki au mtume alimtaja. Hii ni dalili moja katika dalail ya ikhlas. Bali Umar aliwahi kutamka maneno ya ajabu zaidi ya hilo. Siku moja akiwa ni Amirul Mu'minin, aliwaambia wenziwe, lau nada munadin fi arasat yawm alqiyama, lau siku ya kiyama watu wako kwenye uwanja wa mahshar, alafu litoke tangazo kwamba watu wote walioko hapa wanaenda peponi isipokuwa mtu mmoja, la khashitu ana dhalika alwahid. Umar asema hofu yangu kubwa ni kwamba yule mmoja ni Umar. Lau kutatoka tangazo watu wote wanaenda peponi, lakini mtu mmoja atabaki aende jahannam. Umar asema wasiwasi wangu siku hiyo hakuna mwingine, huyo aliyebaki kwenda motoni ni Umar. Kwa nini Umar awe na dhana hizi? Ni dalili ya ikhlas, anaituhumu nafsi yake na kasoro kwamba yeye mbele ya Mwenyezi Mungu hatapona, hayuko sawa. Wangapi huwa wana dhana hizi? Ndio tukasema ulama wanasema ni wachache ambao hupatikana ni mukhlisin, wana ikhlas kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mimi na wewe hatuna wasiwasi huo hapa, kila mmoja kulingana na sala zake za kubahatisha na amali fulani fulani amezifanya, anajihesabu katika kundi la wale watakaoingia peponi 70,000 katika ummati Muhammad, yadkhuluna aljannata bighairi hisab.
Wataingia peponi bila hisabu. Huna wasiwasi kabisa. Tunaona Muislamu hata tarawih hana muhimu nayo, dalili yake hana wasiwasi, si ndivyo? Wangapi wanasali tarawih? Tukuulize sababu kwa nini usali tarawih. Unajiamini, si ndio? Unajiamini kwamba wewe huna wasiwasi. Lakini angalia, sikiza mabwana wakubwa hawa, Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, Imamu Shafi'i alayhi sahaibu rahma wa shaabibu almaghfira. Imamu Shafi'i anajulikana uchamungu wake na ni katika watu wema. Siku moja alizungumza maneno yaliyowashangaza wengi sana. Anasema, uhibbu salihina walastu minhum la'alli an anala bihim shafa'a wa akrahu man tijaratuhu almaasi wa in kunna sawa'an fil bidaa. Uhibbu salihina, mimi nawapenda watu wema, walastu minhum, lakini mimi si miongoni mwao. Maneno ya Imamu Shafi'i, nawapenda watu wema, nawapenda wacha Mungu, bahati mbaya mimi si miongoni mwao, simo katika wacha Mungu. La'alli an anala bihim shafaa, lakini nawapenda ili nipate shafaa yao, waliombee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mapenzi yangu iwe ni sababu ya kupata shafaa yao siku ya Kiyama. Wa akrahu man tijaratuhu almaasi, na namchukia mtu ambaye biashara yake ni maasia, yani mengi yake anayofanya, kazi yake, maisha yake ni maasi, namchukia. Wa in kulla sawa'an fil bidhaa, na hata ikawa mimi na yeye tuko sawa katika bidhaa, yani mimi na yeye ni gora moja, lakini namchukia kwa sababu yafanya maasia, na mimi nimo katika kundi la wenye kuasi, lakini nawachukia wenye maasi. Haya ni maneno ya Imamu Shafi'i. Imamu Shafi'i anasema yeye bidhaa zake ni bidhaa mbovu, yani bidhaa alizonazo si nzuri, hazimpendezi Allah Subhanahu wa Ta'ala, yuko na wengi wanaomaasi. Lakini si kweli kwamba Imamu Shafi'i bidhaa zake ni mbaya. Imamu Shafi'i ni mmoja katika wacha Mungu, watu wema, lakini kama tulivyoeleza, min dalail al-ikhlas ittihamu an-nafsi ala at-taqsir, dalili ya uchamungu ni kuituhumu nafsi yako na kasoro. Na ndio sababu dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala imetufundisha tuwe na tabia hiyo. Ndio tukawekewa baada ya sala, ukimaliza useme astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah thalatha. Umejiuliza swali siku moja, kwa nini ukimaliza sala unasema astaghfirullah? Kwani umetoka kufanya dhambi? Wewe umemaliza sala, kwa nini baada ya sala tu unasema astaghfirullah? Na tunavyojua astaghfirullah inasimama kwenye dhambi na makosa, lakini astaghfirullah ni kwamba unaituhumu nafsi yako ile sala kwenda hukuisali sawa, yaani usijiamini kwamba umesali na umesali vizuri, pengine umesali sivyo anavyotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala, wajuaje wewe? Kwa hivyo unaleta istighfar kwa Mwenyezi Mungu, ya Rabb, nimesali ijtihadi ya nafsi yangu ninavyojua sala inavyosaliwa, nimesali, lakini huenda ikawa mawazo yangu hayako kwenye sala, huenda ikawa khushu hamna, nilivyosujudu pengine sivyo, ya Rabb, rukuu yangu haikuwa kamilifu, kwa hivyo ya Rabb nisamehe, umeniamrisha nisali na nimesali pengine sivyo. Ndio maana unasema astaghfirullah. Alafu utaona katika kila ibada humalizika na istighfar. Katika ibada ya haji Allah Subhanahu wa Ta'ala anawaambia thumma afidhu min haythu afadha an-nas wastaghfirullah inna Allaha ghafurur rahim. Mtume anasema alhajju Arafa, hija ukamilifu wake ni Arafa. Kwa hiyo watu wakishasimama Arafa wamekamilisha ibada ya haji. Allah Subhanahu wa Ta'ala anawaambia thumma afidhu min haythu afadha an-nas, sasa mmemaliza qiyam ya Arafa, elekeeni kule wanakokwenda wenzenu, yani mwende Mashari al-Haram, sehemu ya Muzdalifa. Lakini nini anachoamrisha Allah? Wastaghfirullah, na mumuombe msamaha kwa wingi sana Mwenyezi Mungu, inna Allaha ghafurur rahim, au innahu ghafurur rahim. Baada Ya kutoka Arafa, Mwenyezi Mungu anatoa amri watu wafanye istighfari kwa wingi. Kwa nini? Kwa sababu ile ibada kwenda ikawa kuna kasoro, pengine kuna mambo hukuyakamilisha vizuri, kwa hivyo lazima ulete istighfar. Kwa hivyo hii ni tabia tunafundishwa na Qur'an. Uislamu unatufundisha kubaki katika kujihisabu na taksiri na nafsi zetu. Allah subhanahu wa ta'ala katika surati Al-Mu'minun anasema kuwasifu wacha Mungu, walladhina yutuna ma atau wa qulubuhum wajila annahum ila rabbihim raji'un ulaika yusari'una fil khairati wa hum laha sabiqun. Allah anasema wacha Mungu na watu wema ni wale ambao wao yutuna ma atau, hutoa baadhi ya vile walivyoruzukiwa, wanatoa baadhi ya vile walivyopewa, walivyojaliwa kuwa navyo na Allah. Wa qulubuhum wajilatun, wanatoa na ilhali nyoyo zao na nafsi zao zina wasiwasi na hofu, wasiwasi mkubwa. Annahum ila rabbihim raji'un, kwamba wao watarudi kukutana na Mola wao. Ulaika yusari'una fil khairat wa hum laha sabiqun, hao ndio wale wanaoyakimbilia mambo ya kheri na wako mbele, wamewashinda wengi. Aya hii ilimshangaza mama Aisha radhiallahu anha, ilimchanganya mafhumu yake. Asayidatu Aisha radhiallahu anha alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasul Allah, hum alladhina yasriquna wa yaznuna wa yashrabuna alkhamr wa yakhafuna rabbahum azza wa jalla. Hawa wanaozungumzwa hapa kwenye hii aya hufanya ibada zao, hutoa sadaka zao, hutoa zaka zao, hufunga, husali, lakini bado wana wasiwasi kweli kweli. Ni wale wanaoiba, wanaozini na wanakunywa tembo, ndio wanaogopa Allah kwa madhambi haya makubwa waliyofanya. Qala la ya ibnata Siddiq, Mtume akamwambia la, ewe binti Siddiq, sio maana yake. Lakinnahum yusalluna wa yasumun wa yatasaddaqun wa yakhafuna alla yutaqabbala minhum. Hawa ni watu wema, wanasali, wanafunga, wanatoa sadaka zao, lakini hofu yao, wasiwasi walionao, kwenda Mwenyezi Mungu hakuzikubali ibada zao. Huo ndio wasiwasi walionao, sio kuwa wanafanya madhambi, wanazini, wanaiba, wanakula tembo, la, hawana machafu hayo, bali waliyofanya ni mema, lakini hofu walionayo, wa qulubuhum wajila, kwamba huenda Mwenyezi Mungu hajawakubalia yale waliyofanya, kwa sababu pengine hawana ikhlasi ndani yake, kuna kasoro ambazo zimo ndani ya ibada zao. Na kweli lazima wawe na hofu, kwa sababu Allah anasema katika surati Al-Maida, innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, hakika Mwenyezi Mungu huwakubali wacha Mungu. Nani anajijua kwamba yeye ni mcha Mungu? Mtume siku moja aliwaambia masahaba, at-taqwa hahuna wa ashara ila sadri, aliwaambia taqwa iko hapa, yani kwamba ni siri, hakuna anayejijua mimi ni mcha Mungu, pengine anajidanganya nafsi yake. Anayejua ucha Mungu wa Mwenyezi Mungu ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Aya 30 katika surati An-Najmi, Allah anasema msijitakase nafsi zenu, mtu asijisifu kwamba ana ucha Mungu, anayejua mcha Mungu ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hii ni dalili ya kwanza katika dalili za ikhlas na alama za wale mukhlisin. Thaniyan, dalili ya pili, mwenye ikhlasi huwa namna gani? La yaj'alu ridha nnasi ghayatahu. Mwenye ikhlasi huwa katika matendo yake anayofanya haweki kwamba lengo lake, hajalii kwamba radhi ya wanadamu ndiyo lengo lake. Yani anayekuwa na ikhlas hana shughuli na radhi za watu, wanadamu wafurahi waudhike, hana habari nao. Mwenye ikhlasi hawajali wanadamu. La yakhtalifu amaluhu an kaunihi amama nnas au baidan an ayuni nnas, amali yake haina tofauti akifanya mbele ya watu na akifanya siri peke yake.
Yani amali yake anavyoifanya, kama ni sala, vile anavyosali akiwa msikitini, msikiti umejaa watu anasali, ndivyo atakavyosali akiwa baidan an ayuni nnas, yuko mbali na macho ya watu. Hata akiwa nyumbani kwake atasali vile vile, la yujadu hunaka fariqun. Akiwa gizani atafanya vile anavyofanya mchana mahali anaonekana, huwezi ona tofauti. Hali yake akiwa na watu ni vile vile, akiwa peke yake ni vile vile, hakuna mabadiliko. Hii ni dalili ya ikhlas. Sirruhu wa alaniyatuhu, khalwatuhu wa jalwatuhu, dhahiruhu wa batinuhu sawa. Siri yake na yani dhahir na siri, awe peke yake awe na watu ni sawa tu, yeye yuko hivyo siku zote, hana tofauti. Na utaona mara nyingi watu wengi yuzayinuna a'malahum amama a'yuni nnas, wanayapamba mambo yao wakiwa mbele ya watu. Mtu akiwa mbele ya watu lile jambo lake ulipamba sana, ili watu wameona amefanya vizuri, lakini akiwa peke yake unaona yale mapambo hana, na huwa na nishati, huwa na bidii, huwa na morali kweli kweli akiwa mbele ya watu na jambo fulani. Akiwa peke yake unamkuta ule morali hamna, kwa sababu watu hawamuoni. Dalili ya kwamba hapa hamna ikhlas. Lakini mwenye ikhlasi hana tofauti. Alfadil Fudail bin Iyad anasema tarku al-amal min ajli an-nasi riya wal-amalu min ajli an-nasi shirkun wal-ikhlasu an yu'afiyaka Allahu minhuma. Tarku al-amali min ajli an-nas, kuacha jambo fulani hukulifanya kwa sababu ya watu, riya. Hiyo tayari ni riya. Umeacha kwa sababu fulani hayuko, umeacha kwa sababu watu hawatajua umefanya ile jambo, wewe wataka ufanye kwa watu wanaona. Kwa hivyo kuliacha jambo usilifanye kwa ajili ya watu ni ria. Wal amal min ajli nnasi shirkun, na unapofanya kwa sababu ya watu waone, umeacha kwa ajili hakuna watu, na unafanya kwa sababu kuna watu, ni shirki, unamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, unataka watu pia wakusifu ama wakutaje, kwa hiyo ni shirki. Wal ikhlasu, Fudail bin Iyad anasema ikhlas an yuafiyaka Allahu minhuma, Mwenyezi Mungu akuepushe na hayo mambo mawili, kuacha kwa ajili ya watu na kufanya kwa ajili ya watu. Iwe huko katika sehemu hizi mbili, ukibaki kando utakuwa umebaki kwenye ikhlas. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man arda Allah bi sukhti nnas, yule atakayemridhisha Mwenyezi Mungu kwa kuwakasirisha wanadamu, radhiyallahu anhu, Mwenyezi Mungu atakuwa radhi naye, wa arda anhu nnas, na Mwenyezi Mungu atawafanya watu wawe radhi na yeye. Yani atakayefanya jambo fulani kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini limewakasirisha wengi lile jambo, lakini yeye alilifanya kwa ajili ya kumridhisha Mwenyezi Mungu, kutaka radhi ya Allah, radhiyallahu anhu, Mwenyezi Mungu atakuwa radhi na yeye atafurahi. Wa arda anhu nnas, na Mwenyezi Mungu atawafanya wanadamu zile hasira zibadilike ziwe ni radhi. Yani Mwenyezi Mungu atazibadilisha nyoyo za watu, badala kuwa walikuwa wamekasirika wafurahi, waone kwamba la, huyu amefanya vizuri. Waman arda nnasa bisukhti llah, na yule atakayewaridhisha wanadamu amuudhi Mwenyezi Mungu, sakhita Allahu alayhi, Mwenyezi Mungu anamkasirikia. Wa askhata nnas wa askhata alayhi nnas, na Mwenyezi Mungu anawajaza hasira watu na yeye, lengo lake watu wafurahi na yeye, amuudhi Mwenyezi Mungu. Basi inakuwa kinyume, Mwenyezi Mungu anamuudhikia na hatapata radhi za wanadamu, bado watu watakuwa na hasira na yeye, bado atabaki anaonekana ni mtu mbaya na watu wanachuki na yeye, kwa sababu athara ridha nnasi bin ridha Allah, kwa sababu yeye aliona bora radhi ya wanadamu kuliko radhi ya Allah. Anakosa vyote viwili, anakosa radhi ya Mwenyezi Mungu, anakosa na radhi ya wanadamu. Na yule atakayeweka mbele radhi ya Mwenyezi Mungu, hakujali hasira za watu, atapata radhi ya Allah na Mwenyezi Mungu atawajaza wanadamu radhi zao kwake. Kwa hivyo kuacha kwa ajili ya watu Na kufanya kwa ajili ya watu unapoteza radhi ya Mwenyezi Mungu na huto.